Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tuna mwendelezo wa story na Dr. Martha Kungu, mtaalamu wa afya akili kutoka Mental Health Tanzania, kituo hichi ambacho kinatibu na kutoa ushauri juu ya masuala ya tiba ya afya akili. Leo tunataka tuzungumze tofauti ya stress kwa upande wa mwanamke na mwanaume. Au watu wawili ukiwa na stress wanatofautiana vipi? Of course, hususan moja kwa moja kwenye masuala ya mahusiano. Dr. Martha Kungu,
Yes, Harid.
tupe somo hili, lakini kwanza hebu tufafanulie ile tofauti ya stress, msongo wa mawazo, sonona, nini nini. Kwaje?
Okay, stress.
Hey, tumeanza na stress na hili dude. Ngoja. Utaanza okay, stress, mtu ataanza kujua. Upepo ukija.
Kata hiyo. Nianze tena.
Okay, stress.
Okay, stress kama stress, kila mtu anapata stress katika maisha kutokana na changamoto zilizoko katika maisha yetu. Lakini sio wote ambao wanaenda kwenye depression. Stress kwa Kiswahili tunaita mkazo. Alafu depression ndo tunaita sonona au msongo wa mawazo. Kwa hiyo unakuta kwamba katika maisha tuko na changamoto nyingi ambazo zinatupa stress. Na stress kuna homoni ambayo huwa inazalishwa katika mwili wetu kwa nia njema kabisa, kutufanya tuweze kufikiria haraka, kutufanya tuweze kupata energy, kutufanya tuweze nguvu. Kwa mfano, nitolee mfano, jengo limewaka moto, afu labda ni gorofa. Stress itakayokuja itakupa nguvu kiasi kwamba unaweza kuruka chini mpaka juu, lakini ungeambiwa uruke bila stress usingeruka. Alafu inakupa pia akili, nifanyeje, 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 mlango gani uko wazi, sijui dirisha gani. Hiyo ndio ile homoni inazalisha kukufanya wewe uweze kufikiria, ile stress ya kawaida ya kila mtu. Wakati wanafunzi wanakaribia na mitihani, huwa wanapatwa na stress, lakini wanasoma kuliko walivyokuwa hawana mitihani. Wanakesha, lakini kama kabla ya mitihani wakati hawawezi kukesha, wanasinzia. Kwa sababu ni kitu ambacho kinazalishwa kwetu kwa nia njema kutusaidia tuwe na alert kwenye akili na kuwa na nguvu fulani ya extra ambayo inakufanya unapambana mpaka unafikia. Lakini sasa hii hali ikizidi inaendelea kuwa hivyo hivyo siku hadi siku, wiki wiki wiki, ndio inabadilika, inaanza kuwa sonona au niseme depression, kwa sababu inaanza kuathiri mifumo mingi zaidi mwilini na huko kwenye ubongo. Kwa hiyo tumeona na hapo tofauti ya stress ni normal things ambayo iko kwa friendly, lakini ikizidisha siku inakaa katika mwili wako bila kuwa interacted na vitu ambavyo vinakupa furaha na vitu ambavyo vinakutuliza, vinakupa amani. Yaani umeenda na stress hiyo, yani for few weeks, few months, ndio inaanza kuwa inakuletea depression. Unaanza wewe mwenyewe kuwa yani tabia zako zinaanza kubadilika, ile ukae mwenyewe tu, unasikia mvivu, unalala sana, unakuwa na tabia fulani, mwili wenyewe na akili yenyewe, unakuwa kumbukumbu zinapotea, unakuwa hutaki kuongea na watu, akikupigia simu yani
Simu pokei.
yeah, yani huyo anapigia nini, vitu kama hivyo. Yani ndio zinaanza hizo dalili, sasa unaingia sasa kwenye sonona, kwenye depression. Lakini stress kama stress ni kawaida.
Tupo tofauti wake hapo maisha ya mwanamke na mwanaume ambaye yupo kwenye stress.
Yeah, sasa katika mahusiano, naongelea mahusiano ya mke na mume, kama wakiwa kwenye stress wana behave vipi? Mwanamke ana behave vipi na mwanamume ana behave vipi? Yani wanakuwa na tabia zipi? Kwanza kabisa tuelewe kwamba mwanamke ubongo wake umeumbwa ambavyo anaweza kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Kama ushawahi kuona mwanamke anaweza akaa anapiga story na wewe kwa ana chat na mtu, na mtu ana chat naye vizuri tu. Alafu anaweza labda hata akawa na, kwa mfano labda anapika. Anapika, ana chat, anaongea na mtu yuko pembeni yake, anafanya hivi, mtoto kaliache ni hivyo, sijui nini nini. Mwingine anafanya homework pale, anaambia mama 2 jumlisha 2 ni 5. Huko anafanya vitu kwa sababu kichwa chake kiko kama akili yake yani iko kama na network zake ziko nyingi.
Japo huo ni mfano tu, 2 jumlisha 2 ni 5, lakini ni mfano.
Yani.
Ndio mambo kufanya mambo mengi huko najibu jibu la uongo.
Yeah. Yeah, sasa hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa kwamba kwa mwanaume iko one way. Yaani imeconcentrate. Yani mna ile tendency ya kuconcentrate kitu kimoja. Yani tuseme kwamba network zilizoko kwenye bongo ziko chache au iko moja. Na huwa tunaita kwamba katika ubongo, au nitolee mfano ili mtu mwingine aweze kuelewa. Katika ubongo wa mwanamke kuna kama viboksi vingi vingi.
Okay.
Alafu mwanaume ni box moja tu. Yaani akiwa stressed, stress zake ziko kwenye box moja. Mwanamke anaweza akawa stressed alafu aka pretend hayuko stressed. Yaani hivyo, yani tabia zake zikawa hata hazieleweki. Na anaongea ongea sana, mwanaume anakaa quiet. Sasa niende straight, mwanamke anakuwa na tabia zipi? Mwanamke akiwa stressed, kwanza kabisa anapenda aonewe huruma. Yaani anapenda aonewe huruma kwa nini yuko stressed. Kwenye mahusiano hapo naongelea. Anapenda aulizwe, kwa nini uko hivyo? Alafu unaweza kumuuliza, are you okay? Ah, yeah, I'm okay. Akati hayuko okay. Sasa anataka wewe uchimbe zaidi, hamna bwana, mbona hauko sawa, hauko hivyo. Yaani ndo anafurahia hicho kwamba mbona hauko hivyo, kwa kawaida hauko hivyo.
Na wewe pia uko hivyo hivyo.
Kuna kitu.
Na stress.
Mimi ni mwanamke, remember? Kwa hiyo tunataka tuulizwe, yani chimba, yani mara nyingi huwa hatusemi straight. Uko sawa? Ah, niko sawa. Akati unaona hayuko sawa. Kwa hiyo tunataka tuulizwe, tunataka utuonewe huruma. Alafu unataka kwamba huyo mtu akupe solution. Kwamba sasa imekuwaje, akusikilize. Sasa basi, kwa mfano labda kazini, nimepata stress kazini, labda uko kazini na wenzangu au nini. Sasa mume wangu anambia ni kule kazini leo, yani sijui ilikuwaje. Ah, sasa ilikuwaje? Sasa usikiliza, usijali. Kama hata siku itafanya hivi na hivi na hivi, itakuwa tu sawa na nini na nini na nini. Ingawa hata kama unampa ushauri unajua hata sio. Yaani yeye tu mradi umempa ushauri. Hapo anakuona wewe wa maana sana, kujaliwa.
Pendo kujaliwa kwani.
Alafu ataongea sana, sikiliza, naomba usimkatishe. Ataongea sana, kwa mfano hicho kitendo kilichotokea kikampa stress, atakiongelea point kwa point kiasi kwamba unasema sasa saende tu kilichomfanya akafanya. Unajua leo ilikuwaje nilipofika kazini bwana, kuna yule dada akaja, yani anaanza sasa. Wewe saa zingine unaangalia mpira, yani unaona sasa huyu mpaka akafikie pointi saa ngapi?
Na hiyo tofauti ya mwanaume, yeye ataenda tu stress.
Yeah, yeye akitaka kusema ataenda, nitafikia hapo. Ataenda tu atakwambia tatizo lilikuwa nini. Leo kazini nimefukuzwa kazi, au leo kazini watu wamepunguzwa, sijui kama na mimi nitakuwa mmoja wapo wale ambao watapunguzwa. Stressful. Lakini mwanamke ataanza, unajua yule mama alikuwa ananifanyia visa sana. Kuna yule mfanyakazi mwenzangu alishawahi kwenda kwa bosi akamwambia hivi, ndio maana mpaka aje aseme kwamba leo tumepunguzwa kazi, yani ni story ni ndefu sana. So wanataka hicho. Kwa hiyo mwanaume unafanyaje? Sikiliza tu. It doesn't matter story ni ndefu vipi. Hata kama usikiji, fanya tu unafanya Unaona? Kwa hiyo yeye anajua unamsikiliza. Alafu pia
Ina maana hapo usipomsikiliza ataona
ya anaona humjali. Wakati wewe huoni kama hiyo humjali, unafikiri labda kumkatiza ndo unamjali.
moto unakuwa umezidi. Yaani mimi naongea hiki, wewe una kazi ya kuangalia mpira tu.
Au saa zingine unatoka bado anaongea, yani anakasirika. Yaani bado anaongea afu unatoka. Au anakuuliza swali, unaonyesha kabisa ulikuwa usikilizi. Unasema kwa hiyo ina maana nilikuwa naongea hapa mwenyewe ulikuwa usikilizi. Yaani kweli mimi na matatizo nini nini. Kwa hiyo mwanamke anataka amwage hisia zake zote, yani wewe sikiliza tu. Alafu saa zingine ukimsikiliza anaanza kujipa majibu mwenyewe. Alafu kwa nini kweli hata sikufanya hivi? Hebu basi ngoja kesho nitafanya hivi. Hujamjibu chochote, yani yeye alichokuwa anataka ni kusikilizwa. Baadaye mwenyewe utakuta anatoa majibu mwenyewe, anatoa nani mwenyewe, nini solution. Mwanaume kwanza kabisa akipatwa na stress ana mute. Quiet, yani wana ile kwamba nataka nipambane na ile kitu mwenyewe kabla hajamwambia mpenzi wake au mke wake, nipambane nalo nione litaendaje kabla sijamwambia. Sasa katika hiyo hali ya yeye kwamba ngoja nipambane nalo kiume, anakuwa quiet, automatically quiet. Akija ndani, habari wazima nini, ukimpa chakula anakula, kimya, aongee. Sasa wewe mwanamke, kosa ambalo utakuwa unafanya ni kwanza kumuuliza, mbona uko kimya sana, kwani nini? Sasa kwani uko umeuziwa huko unakuja kutusumbua sisi hapa sisi? Yaani muache hivyo hivyo, wewe uliza tu utakula nini, unaoga nini. Unaweza kumuuliza ndio, lakini hauko sawa, atakwambia acha tu, kuna vitu vina nani, nitakwambia nikiwa tayari. Au mwingine anakuambia niko sawa, muache hivyo hivyo. Utashangaa aongei, yani amekuwa ametulia. Sasa yeye yuko kwenye ile box moja, anachanganua mambo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna vitu anatakiwa kufanya kama majukumu yake hafanyi, kwa sababu hawezi kuconcentrate kufanya vitu vingine. Mwanamke anaweza kuwa na stress na vitu vingine anafanya. Watoto wanaenda shule, anapika, anafanya nini, kwa sababu yuko na zile network zake ziko nyingi. Kwa hiyo wanawake, ukiona mwanamume kakaa kimya, usianze tena ule mdomo au wewe unaleta tena stress zako wakati unamwona yuko quiet, kwa sababu hata atakuona kwanza umjali hata yeye. Ulitakiwa ujiongeze kwamba yuko kimya, unatakiwa ukae uangalie mpaka ambapo akiwa tayari atakwambia, au umwambie tu na kuona uko sawa, lakini ukiwa tayari kuongea niko hapa. Anytime when you are ready niko kukusikiliza. Akwambia asikwambie, mwache. Kwa muda wake atakwambia. Sasa kosa wanaofanya wanawake ni kumuongelesha, kumzodoa, kumwambia, yani kumlaumu kwa nini kakaa kimya, kwa nini muda wote yuko kwenye simu, kwa nini muda wote yuko kwenye kompyuta. Unakuta saa nyingine anaona nikirudi niko hivi nitaulizwa ulizwa sana, anakaa huko masaa mengi. Ili arudi umelala au arudi few minutes before sleep ili mlale zile kelele zipungue. Kwa hiyo wanawake tupunguze.
Naogopa kurudi nyumbani kwa sababu ya vuvuzela.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tupunguze midomo, wanawake na wanaume mjitahidi kusikiliza zile kelele zile anazokuja kulalamika. Na onyesha sympathy. Onyesha oh jamani, lakini mbona wanalumba sana hao watu walivyofanyia vile. Wewe bosi wako hayuko sawa kabisa. Kwa nini afanye vile? Usimwambie bwana na wewe tatizo lako ndio huko, ndio maana unafanyia hivyo. Mbona hata hapa nakuona una tabia tu za ajabu. Unafikiri kule watakufanyaje vile vile? No, just pretend hata kwa dakika moja, yani kuonyesha sympathy. Hapo mtaelewana, kwa sababu saa zingine inabidi mpretend to help the other person. Hata kama unaona kweli labda kosa lilikuwa lake. Yaani ukiangalia na kwa anakusimulia issue unaona kabisa hapa kosa lilikuwa lake.
Yes.
Mwambie kiaina kwamba unaonaje sasa hapo ukifanya hivi.
Au taratibu.
Hebu jaribu, hebu peleka ripoti zako kwa muda uone atafanyaje yule boss au yule mfanyabiashara mwenzako, labda sijui mama nani kama nani jirani yake. Hebu acha pita, usimuulize kitu chochote, msalimie, pita. Usio unaenda unamuuliza kwa nini ilikuwa hivi. Yaani jitahidi kuonyesha unajali, lakini kama unaona kosa ni lake unamfundisha kiaina. Lakini ile ukienda moja kwa moja unaanza kumlaumu. Wewe ndio kosa. Mnaanza kugoma, yani lazima mtakwaruzana kwa sababu wewe hutaki kelele, yeye anataka kelele na hizo kelele uzisikilize.
Sasa.
Sasa ni zamu kwa zamu. Kuna wakati yeye mwenyewe hataki kufanya kelele kama wewe kwenye stress. Ajizuia hata kama ni kwa jinsi gani anakeleketwa kuongelesha. Lakini anaona kabisa huyu mtu hataki kuongeleshwa. Mwache. Analala, amelala mtu hata hajajigeuza, mwache.
Kwa hiyo kuna tofauti hapo kuongea na wengine uko cool.
Kaa kimya. Kwamba na mwingine mwanaume hata saa zingine hata usipomjali sio lazima.
Kumjali sana sana. Tena mwingine anaona raha.
Yaani kwa mfano umemwacha kule kakaa sehemu ana mawazo yake chumbani, hata ukae sehemu uwe sebuleni muda wote wala hatajali. Lakini mwanamke akiwa na stress yuko chumbani, afu uje ukae muda mrefu sebuleni hujaenda kumwangalia, lawama.
Ule ukimya wa mwanaume, vitu vinatoka vyenyewe, vinaisha vyenyewe, stress inaisha vyenyewe.
Ndio hapo sasa tutakuja kuongelea tena stress, kwamba njia gani za kuondoa stress. Hiyo ni topic ile nyingine ambayo tutakuja kuongea, kwa sababu stress haiondoki kama tatizo lililosababisha halijaondolewa na huyo mtu hajaongea. Na ndio maana kuna hizi taasisi tunaziunda kama Mental Health Tanzania, unatakiwa uje uongee. Kuongea ni mojawapo ya dawa, kwa sababu unavofunguka ni kama umefunga fundo. Kabla hatujalisolve lile tatizo lililosababisha hiyo stress, lile fundo kishalifungua, kuna homoni zinashuka mwilini kwako, ambazo hizo homoni zilikuwa zisingeshuka, zilikuwa zinaenda system tofauti, kwenye moyo, kwenye figo, kwenye mishipa ya damu, kwenye nini, ona zinaanza kwenda ku affect ability ku nani memory, yani kumbukumbu nini. Kwa hiyo ile kitendo cha kuongea, jamani, kuna hichi kitu kinanisumbua sana, hiki na hiki na hiki na hiki kinafanyaje? Saa zingine unaweza kuwa sio Mental Health Tanzania, labda una mtu wa karibu, na wanaume mara nyingi hawapendi kuongea kwa sababu anaona kama yani aende akamwambia mtu shida yake, bora amwambie baba mwanamume mwenzake, lakini mwanamke au mke saa zingine
Na hapa mental health wateja ambao mnawapata wengi ni wa kike ambao wenye stress.
mixed, okay. Sana sana age ambao mimi nimeona so far mpaka sasa hivi kutoka 2020, mimi naona 20 ambayo group liko ni chukua miaka 20 mpaka miaka 35, ili group kubwa sana lina stress 20 mpaka 35, na ni mixed so far what I've seen.
Kwa sababu client wanaokuja sio wanaume tu, sio wanawake tu.
Sasa na hapa gharama
Ila wanaume wakija mara nyingi matatizo yao huwaga yako straightforward. Yaani nisemeje, I can say objective. Kwa mfano anasema naumwa kitu fulani, yani hicho kitu na kiumwa kitu fulani nahitaji tiba, yani magonjwa nakuta kitu fulani kinanisumbua. Au kuna mtu anasema kwamba huwa anasikia uvivu, huwa ni kitu gani kinanisumbua. Yaani unakuta nini kitu ambacho kinaeleweka katika mwili. Wanawake ni ile mimi sijielewi.
nipo tu. Hatari.
Au mimi nasikia kufa. Sasa hapo inabidi uchimbe sasa lilianzia wapi, na akianza kuelezea inabidi usikilize kwa makini kwa sababu stories zinakuwa ndefu. Ujua kumbe tatizo liko pale. Lakini mwanaume mara nyingi anakuja straight, tatizo ni ile.
Na wewe unataka mteja mwanaume mwanamke?
Mimi wote tu, kwa sababu mimi napenda kuchanganua mambo.
Na wanawake sio story ndefu.
Yes. Mimi mwenyewe mwanamke, so napenda story.
Wa gharama hapa ni nyingi sana, labda za ushauri kama hiyo.
Sio nyingi sana, kwa saa 20,000.
Kuzungumza naye saa nzima 20,000 tu. Pengine unaweza kutoka kwa umepona kabisa.
Yeah. Kuna mtu kama ningeweza kutoa mfano siku moja, simtaji jina, siku moja tu niliongea naye na alikuwa mwanamke kama anavyosema, story ilikuwa ndefu sana, ilichukua kama saa nzima, na huo muda wote alikuwa analia akisimulia.
Usimtaje jina.
Baada ya kumpa ushauri ikakaa kama mwezi, testimony iliyokuja ambapo anasema amebadilika maisha na kitu alichokifanya nilichomshauri kwamba fanya kitu hiki na hiki. Ukichukua message aliyoituma mara kwanza akitaka kutoa contact kwamba nakuhitaji kuona na tatizo hivi nasikia kufa. Alafu ya pili yake baada ya mwezi, jamani hivi nilikuwa hapa siku zote kutafuta na kuongea na wewe, Mungu ameniongoza sijui nini, angalia niko ala furaha. Yaani vitu viwili tofauti na ni siku hii. Ila kuna watu ambao unakuta kweli wameshaathirika, especially waliofikia kwenye depression. Kuna mwingine ni stress za maisha kama nilivyosema. Stress za maisha nakuja kukuambia kumbe tu ulikuwa huna elimu fulani. Ulikuwa unapata hizi stress kwa sababu huna elimu fulani. Mara nyingi ignorance ndio zinatupa stress. Kumbe ilitakiwa iwe hivi. Sasa mbona nilikuwa nahangaika siku zote? Hiyo ni ya siku moja. Lakini kuna mtu kaingia kwenye depression. Inabidi tufanye session, abadili. Kuna kitu alikuwa anaamini. Sasa imani yake inabidi uibadili.
Na mawazo ama mkazo nalo ni tatizo kubwa duniani, eh? Na vipo vituo vya tiba namna hii, maana pengine mtu Tanzania za kuona ni kituo vitu vipya hivi, ushauri tu kumtoa mtu stress nini
Yeah, kwa nchi hizi zetu hata Tanzania, yani ni kitu ambacho ndio kinaamka. Tumekuwa hatuoni kama ni kitu muhimu kwa sababu mwili wako huu una vitu vitatu muhimu ili uwe na afya. Ya kwanza, mlo bora. Unaambiwa mwili nini? Mwili haujengwi kwa tofali.
tofali. Na hapo kwenye mlo ndo shida hapo.
Mlo bora, mlo lakini bora. Alafu tunakuja mazoezi. Mazoezi ni muhimu kuimarisha mwili wako kwa sababu ukija kuangalia mtu ambaye anafanya mazoezi na mtu ambaye anafanya mazoezi katika uzee wao utauona tofauti wao, afya ya huyu na huyu. Katika hivi mkiwa wadogo unaweza usione umuhimu, lakini angalia katika age wakishazeeka, huyu aliyekulia kwenye mazoezi na ambaye alikuwa sio, utawaona kabisa tofauti. Kwa hiyo mazoezi, chakula bora na afya ya akili. Sasa tumekuta mara nyingi tunadili na hivi viwili. Awareness iliyoko katika Tanzania, mazoezi siku hizi everywhere, gym ziko everywhere. Bora, nutrition sijui nini, lose weight, what, sijui kula nini, nutrition sijui nini, what, yani a lot viko nyingi.
Unakuta mwamba anasema ngoja leo nichukue hata sahani ya matunda, sio mpaka daktari.
Matunda everywhere sasa hivi, mtu lunch matunda, sijui dinner siku hizi nakula tu matunda. Lakini hiyo afya ya akili nani anaishughulikia?
Bala, tofauti nyingine za viashiria vingine vya stress au ni hivyo tu mwanaume na mwanamke?
Ndio hivyo.
Vivyo ndo sana sana.
Kitu kingine ambazo labda ile general sasa. Ile nilikuwa nasema tabia zitakuwaje kule ndani. Kwa mfano mwanamke pia ataanza kuwa na hasira hasira, yani anapiga piga vitu, watoto wanaanza kupigwa wakati alikuwa apigi, anakuwa labda dada wa kazi anamgombeza gombeza nini nini. Yaani hapo anataka wewe muulize kwani vipi, afu unakuta mwanaume hata muulize. Sasa anafanya vituko ili aulizwe. Kwa hiyo ukimuuliza ndo hapo anaanza kujielezea sasa. Na mara ya kwanza ulimwambia are you okay? Akasema siko okay. Sasa kaa chini muulize tatizo nini, niambie basi. Anafunguka mstari wote, unaona. So
Kwa hiyo kwa kifupi ni deko fulani hivi, mmeumbwa kwa deko na mnataka kudekezwa.
yeah, na ukitudekeza tunaishi. Tunaishi.
Shukrani sana Dr. Martha Kungu. Ni Dr. Martha Kungu kutoka Mental Health Tanzania, kituo hiki ambacho kinatoa huduma ya afya ya akili kiko Ubungo, nyuma ya Ubungo Plaza hapa na mtaa wa National House, ama kwenye kanisa hili ni KKT kanisa. Eti leo ukiona ile alama ni Mtweringo, juu ni kanisa gani? Uelewi. Kwa kifupi, nyuma ya Ubungo Plaza hapa unaweza ukacheki 0683551117 au 0746779787. Wanayo Instagram, Facebook na Twitter vile vile, Mental Health Tanzania, au unaweza ukacheki hapo hiyo namba nimekuandikia, wapigie ama watafute Mental Health Tanzania. Bila shaka ulikuwa na stress zako, unajua namna gani ya kuzitoa mwanaume, na ni vizuri hizi njia pia mkashirikiana, eh? Mwanaume na mwanamke mkaelezana, eh? Inasaidia sana. Kampeni hii ya mambo ya afya ya akili nayo ikiwepo sana nchini, naona mambo yatabadilika. Ukiacha mbali kama daktari alivyosema ni mazoezi sana sana na mlo bora, tunaenda pazuri, japo kwenye mlo napo ni shida na mazoezi wengine wavivu, lakini huku ndo kuna shida zaidi, afya ya akili. Basi ni vyema kufuatilia vipindi hivi mbalimbali, na ni hapa hapa, hakuna sehemu nyingine. Shukran sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.